Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Imefika tena siku njema ambayo Mungu amekwenda kutubariki ili tupate kwenda kusikia maneno yake ya siku ya leo. Na siku ya leo tunakwenda kutazama katika kitabu cha Yohana wa pili mstari wake wa kwanza. Najua Yohana huyo wa pili ana sura moja tu. Kwa hiyo tunakwenda kuitazama Yohana wa pili sura yake ya kwanza na mstari wake wa kwanza. Ndio tunaokwenda kutazama kwa siku ya leo. Kwa hiyo twende sote kwa pamoja, itakuwa jambo la kupendeza na lenye kumfurahisha Mungu. Haleluya. Basi katika Yohana tukisoma mstari kwanza wa kwanza na watatu ambao pana neno linalosema mzee. Haleluya. Nasema ya kwamba mzee kwa mama mteule na watoto wake ni wapendao katika kweli, wala si mimi peke yangu, bali na wote waijuao ile kweli. Yohana alimwandikia, alitoa salamu zake kwa mzee pamoja na mkewe. Na hawa watu walikuwa watu ambayo walijua kweli na wakaenenda katika kweli, wakaenenda katika ile kweli walioipokea, wakabaki ndani. Na walipoipokea hii kweli, ndiyo ile iliyomfanya Yohane sasa kuandikia, kwa sababu aliona na kuigundua ndani mwao, na ndipo akawaandikia kwa ajili ya hii kweli. Na akaanza kwa kupeleka salamu pamoja na maneno mazuri, akiwaombea neema na rehema na amani itokayo kwa Baba na kwa Yesu Kristo mwana Baba iwe pamoja na wao katika kweli na upendo. Haleluya. Hii ilikuwa sababu Yohana aliona ukweli, aliona ile ambao ninasema aliona kweli ya Kristo ndani ya hawa watu, na ndio ilimfunga kwa pamoja na hawa watu. Unajua sisi kama vile watoto wa kanisa la Neema tunahitajika popote pale tulipo, matendo yetu na mambo yaonyeshe wazi ya kwamba tunatembea katika kweli. Katika kundi lolote lile tunapenda tusikie ya kwamba kila mahali pale watoto wa kanisa la Neema wanatembea katika kweli, na ile kweli ionekane, ishuhudiwe na kila mmoja wetu, ishuhudiwe na watoto wote wa kanisa la Neema. Kwa sababu Yohane hakukuwa pamoja na hawa watu, alikuwa katika kijiji kingine, lakini alizisikia habari za huyu mzee pamoja na mkewe na watoto wake jinsi walivyoenenda katika kweli. Naweza kuwa nisikuwe pamoja nanyi, mnaweza kuwa msiwe pamoja nanyi, tunaweza kuwa tofauti tofauti katika eneo tofauti, lakini ile kweli ambayo ni kweli ikaendelea kubaki ndani yetu na tukaendelea kuionyesha, na kila mmoja akaendelea kuishuhudia hii kweli, na dunia mzima ikatambua na kujua ya kwamba kweli ya Mungu na kweli ya Yesu Kristo ndio hii iliyo na hawa watoto wa kanisa la Neema. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu anaendelesha kwa kuambia kwamba kuhusu hiyo kweli, akiwaambia ni ukweli gani? Tukiangalia mambo haya tuliyazungumza katika Yohana wa kwanza. Haleluya. Hii kweli anayokwenda kuizungumza anawaambia ni ukweli ambayo inaambatana na upendo. Akisema katika mstari wake wa 6, tuanzie kwenye wa 4, inasema, nalifurahi mno kwa kuwa nimewaona baadhi ya watoto wako wanaenenda katika kweli, kama vile tulivyopokea amri kwa Baba. Na sasa mama, nakuomba, si kwamba nakuandikia amri mpya, bali ile tuliyokuwa nayo tangu mwanzo, kwamba tupendane. Haleluya. Yohana hapa anamwambia tena, anamkumbusha ya kwamba sio amri mpya, bali anakukumbusha tu kwa ajili ya ile amri tuliyokuwa nayo tangu mwanzo ambayo inasema tupendane. Haleluya. Unajua Yesu alipokuja alisema ya kwamba amri zote zile, amri kuu zinakuwa mbili, ambayo mbili hizi amri mbili ni upendo. Haleluya. Zinazungumza kwa ajili ya upendo wa mwanadamu kwa mwanadamu na upendo wa mwanadamu pamoja na Mungu. Ukimpenda mwenzako hautamtakia mabaya. Ukimpenda mwenzako hautamsengenya. Ukimpenda mwenzako hautamunjia njama au chuki. Ukimpenda mwenzako hautakubali hata kibaya kimtokee. Huo ndio upendo wa mwanadamu kwa mwanadamu. Na ndio maana alituambia tuwapende majirani, tuwapende ndugu zetu, tuwapende marafiki, tuwapende wanadamu kama jinsi tupendavyo nafsi zetu. Kwa sababu kile ambacho wewe hauwezi penda moyo wako kutendewe, moyo wako utendewe, hauwezi penda hivyo hivyo. Kama unakuwa na upendo, hauwezi penda kitendewe kwa mtu mwingine. Na ndipo akaja kutuambia pia kwa ajili ya upendo wa sisi na Mungu. Ikiwa tulimpokea Kristo na tukampenda kweli, lazima tutatembea katika nyayo zake. Kwa sababu Yohana wa kwanza huko alituambia kwamba wale ambao wanasema wana Mungu, wana Kristo, alafu bado wanaendelea katika uongo, wanaendelea katika hawatembei katika nyayo zake, manake hao hawana Mungu ndani yao. Manake hao ni waongo. Sasa wewe ambayo huu ukweli ulioujua wa kwamba tumpendane sisi kwa sisi na tumpende Baba Mungu na katika kweli na haki inayozungumziwa hapa, huu ukweli, wakati unapojikuta utembee katika ukweli huu, tambua na kujua ya kwamba wewe Mungu hajawa ndani mwako na bado unahitaji neema ya Yesu Kristo katika maisha yako. Tunaendelea, anatuonyesha kwa ajili ya huu upendo ambao ni lazima tupendane, tuzidi kupendana. Wapendwa, katika makundi madogo madogo ambayo tuko ndani, ninaenda kuomba neema ya Bwana, amani ya Bwana iambatane nanyi popote mlipo, na zaidi ya yote upendo udumu katika makundi, na zaidi ya upendo kudumu, napenda tuone kila mtoto wote, kila kundi, mahali popote mlipo, mupate kwenda kudhihirika, mupate kwenda kujulikana, mupate kwenda kuonekana kwa njia ya upendo wenu mnaoonyesha ndani ya ndugu. Na upendo huu usingelikuwa upendo wa kusema, wa kutamka kwa maneno, bali huo upendo wa kuongea pamoja na kutenda. Ionekane kwa masemi, ionekane pia kwa vitendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tukishuka, tunakwenda kusikia inasema ya kwamba na huu ndio upendo, tuenende kwa kuzifuata amri zake. Hii ndiyo ile amri kama mlivyosikia tangu mwanzo kwamba mwenende katika hiyo. Yohana anatuambia, na ndivyo gisi Yesu alivyotuambia, tuenende katika upendo. Haleluya. Kuenenda katika upendo. Sisi ambao tumempokea Kristo, tuonyeshe upendo wa Kristo ndani mwetu. Tuenende katika upendo wake. Itakuwa ni jambo la kupendeza, itakuwa ni jambo la kufurahisha. Mungu anatusii kuenenda katika upendo wake. Haleluya. Na kwa kumalizia, anakwenda kutuambia katika mstari wa 7, kuko maneno matamu pale. Kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuhaja katika mwili. Huo ndio yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Zaidi ya yote anatuambia kwamba tuenende katika upendo, kwa sababu huo upendo ndio utakao tutofautisha sisi na wale wasiomjua Kristo, kwa sababu walio ndani ya Kristo wana upendo, wasiokuwa na upendo manake hawamjui Kristo.
Sasa inatuambia kwamba wadanganyifu ni wengi. Unajua mpendwa, acha nikwambie. Nichukue gharama kubwa kuweka video yangu hapa na kuanza kuhubiri hivi. Na napozungumza nanyi hapa kwenye video hivi ambavyo mimi ninapenda muone ndivyo vile mtakavyoviona. Lakini vile vilivyo nyuma yangu wakati video haiko hapa, hamuvioni, hamuvijui. Na ndio maana watu wengi wamedanganywa sana, wamedanganyika zaidi. Kwenye ma YouTube kuna wahubiri wengi, kuna manabii wengi, kuna walimu wa Biblia wengi. Lakini swali ni kwamba, je, akimaliza kuhubiri, wale ambao pale anapoishi, wale ambao anaishi nao, je, anatembea kweli katika hii kweli? Je, upendo unaonekana ndani yake na wandugu na jamaa na marafiki? Au ni mhubiri tu kwenye video, kwenye YouTube, lakini ukisikia yeye na majirani vita haviishi, yeye na wandugu vita haviishi. Ukisikia makanisa, vurugo makanisa, yeye ndo mwanzilishi wa hivyo vyote. Haleluya. Na ndio maana yeye hapa Yohana alituambia huko mwanzoni, huko waraka wa kwanza, wakati tupokuwa tunajifunza, anatuambia ya kwamba alama ya kutambua watumishi wa kweli ni kuangalia kama wana upendo. Kama huu upendo, na hapa ndipo anavyotuambia kwamba huu upendo, mtu asingilituonyesha tu, asingituambia maneno ya upendo, lakini yeye hayafanyi, yeye hayatendi, yeye upendo ndani mwake hauonekani. Yohana anatukataza hivyo. Anatuambia watumishi kama wao tusingiliwapokea, wanaotuambia tu maneno ya tupendane, lakini ndani mwao hamna upendo. Eti watumishi wa aina hiyo tusiwapokee. Haleluya. Tukiwapokea watumishi wa aina hiyo, tutakuwa kama vile tunakusanyika na sisi katika maovu yao. Habari iliyo hapa ni habari ambayo Yesu Kristo aliileta. Na ndiyo habari ambayo ninakwenda kukukumbusha mpendwa, ya kwamba wafundisho, walimu wamekwisha kuwa wengi, mafundisho yamekuwa mengi, ambayo mafundisho baadhi yao yanaweza yakakupoteza. Lakini tazama nikwambie, mwangalie yule anayekufundisha, mwangalie yule ambaye anakufundisha. Je, unamtambua na kumjua? Unajua maisha yake baada ya akipoteza hii video, akitoka kwenye video, anafanya mambo ya aina gani? Anazungumza, anaishi na watu kivipi? Jina la Bwana libarikiwe. Wakati unapokuwa haujui maisha yake baada ya hii video, lazima uwe mjanja, uwe mwangalifu. Ndiyo Yohana anatuambia uwe mwangalifu zaidi. Kwa ajili gani? Kwa sababu kenda, jangalie nafsi zenu msiyapoteze mlioyatenda, bali mpokee thawabu timilifu. Ya kwamba watu kama na hawa wanaweza, msipokuwa waangalifu, wanaweza wakapotezeni, mkajikuta ya kwamba thawabu mnaipoteza. Kwa hiyo ni lazima kuwa mwangalifu mpendwa, ni lazima kuwa mwangalifu mama, baba, mtoto wa kanisa la Neema. Hawa watu ambao wanatuonyesha kwenye video lakini hatuoni matendo yao baadaye, wanaweza kuwa rahisi kwa kutupoteza. Hawa watu wanaojiita Wakristo, wanaokuja na maneno matamu, lakini ndani yao upendo hauonekani, upendo wa Kristo haumo ndani yao. Hawa watu wanaweza wakatupoteza, na ndio Yohana anatuambia kwamba tuwe waangalifu na jambo kama hili. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo wakati huu ni wakati wa watoto wa kanisa la Neema kutembea katika upendo. Tuwaonyeshe upendo wagonjwa wa korona, tuwaonyeshe upendo kwa kuombea nchi, kwa kuombea dunia nzima, tuonyeshe upendo katika wale ambao wako katika shida, tuonyeshe upendo kwa Wakristo, kwa wasiokuwa Wakristo, tuonyeshe upendo kwa wale walio katika shida wanapohitaji msaada wowote, tuonekane kuwa tayari katika kusaidia. Na ndio upendo ambao Yesu Kristo alituletea. Na ndio upendo ule ambao yeye alitupenda tukiwa dhambini, tukiwa katika machafuko, tukiwa katika mambo yasiyomrudishia yeye utukufu, lakini akakuja akasulubiwa kwa ajili ya sisi tuitwe wana wa Mungu, akatupenda. Haleluya. Ninakwenda kumalizia. Anamalizia tena mwisho na maneno ya kuwahimiza akiwaambia eti kwa kuwa Ninayo mambo mengi sitaki kuyaandika kwa karatasi na wino, lakini nataraji kuja kwenu na kusema nanyi uso kwa uso, ili furaha yetu iwe imetimizwa. Watoto wa ndugu yako aliye mteule wa kusalimu. Mwisho Yohana anakwenda kumalizia na salamu. Mpendwa, salamu ni jambo nzuri sana. Salamu pia huonyesha upendo wa ndugu kwa ndugu. Hautasema kwamba unampenda jirani yako, haujui ameamkaje, haujui ameshindaje, haujui amelalaje, haujui wiki, mwezi unakwisha, hausikii kutoka kwa jirani yako, kwa rafiki yako, kwa ndugu yako, afu unasema kwamba una upendo na yeye. Haleluya. Tuonyeshe upendo. Upendo udumu ndani yetu. Ni jambo la kupendeza. Tuombe. Baba Mungu wa kwetu anakuitika kimbilio, msaada wa karibu. Tazama Bwana, hakuna amri mpya isipokuwa ni amri uliyoileta ya kwamba na upendo udumu kati yetu na tukupende wewe. Tazama, ninaomba Bwana, upendo ni jambo moja ambalo umepunguka katika ulimwengu huu, na ndio maana machafuko na mabaya yamezidi kuwa mengi. Nahitaji utusaidie Bwana kukupenda na kupendana sisi kwa sisi. Upendo wako udumu katika watoto wa kanisa la Neema. Upendo wako Bwana udumu kati yetu kimbilio. Na zaidi ya yote Bwana, tazama ninakwenda kuomba Bwana utupatie busara wa kutambua na kujua nyakati na majira tuliyo ndani, kwa sababu wakati una majira haya, majira ambayo Bwana mpinga Kristo, ni majira ambao wadanganyifu, walimu wengi wa uongo wamejaa dunia. Tutawatambuaje Bwana? Umetuambia tutatambua tunapowatazama katika matendo yao. Je, wanaishi katika upendo wa kweli? Hasa sisi hatuna uwezo kwa sababu tunawaona kwenye TV, tunawaona kwenye YouTube, lakini Bwana tunahitaji utupatie ufahamu na busara wa kutambua ili Bwana tuipate ile thawabu yetu ambayo umetuandalia. Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Bariki kila kundi la kanisa la Neema mahali popote walipo, wauone mkono wako, walimidi jina lako. Na zaidi ya yote Bwana, ninaomba neema yako na rehema zako na amani yako Bwana itokao kwa Baba yetu Yesu Kristo ipate kudumu kati ya kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, naomba na kuamini. Amen. Tuonane wiki kesho tena wakati wa Bwana Mungu akiruhusu, na Mungu atubariki. Amen.